Ilikuwa ni alfajiri ya Disemba 3 mwaka 2023, siku ambayo Tanzania ilipatwa na taharuki kubwa sana, simanzi na majonzi vilitawala baada ya kutokea kwa maporomoko yaliyosababisha maafa ya takriban watu 89 kupoteza maisha, lakini wakazi zaidi ya mamia walipoteza makazi yao katika eneo la mji mdogo wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Maporomoko hayo ambayo kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na serikali ilieleza kwamba ni udongo au miamba ambayo ilipatwa na mvua kubwa sana na kushindwa kuhimili na hatimaye kuporomoka na kuleta maafa hayo makubwa ambayo nimekueleza. Baada ya kutokea kwa maafa hayo, utakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na ziara ya kikazi nje ya Tanzania kwa maana ya Dubai, lakini akiwa huko alimwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa serikali kuja hapa mkoani Manyara wilayani Hanang na kufuatilia hatua kwa hatua ambacho kimetokea, na hatimaye Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya hivyo na kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais aliagiza. Na baada ya siku 4 tu, kwa maana ya Disemba 7 mwaka huo 2023, Mheshimiwa Rais aliwasili hapa katika eneo la Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Huo ulikuwa ni moyo wa Mheshimiwa Rais, moyo wa mawingu ambavyo sisi Clouds Media Group tunauita, ambapo alitembelea katika maeneo yale ambayo athari zilitokea na kujionea athari kubwa ambayo imejitokea. Lakini haikutosha, aliwatembelea wale waathirika au wahanga waliopatwa na matatizo hayo ya maporomoko na kupoteza makazi na wengine kupoteza ndugu zao.
Sasa Mungu anampa mtihani yoyote anayemchagua, yoyote anayemwelekezea huyu nimpe mtihani, anampa. Sasa mtihani uliotokea ni wetu wote, lakini unamshika kila mtu tofauti. Sawa eh? Kwa upande wako umetokea ulivyotokea. Sasa rudi kwa Mungu, mshukuru. Ukiendelea kusikitika na kulaumu, utakuwa unamlaumu Mungu. Ni mazito, lakini rudi kwa Mungu ndugu yangu, sawa? Rudi kwa Mungu tu, mshukuru Mungu, na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu.
Moja kati ya ahadi kubwa ambayo serikali iliitoa kupitia Mheshimiwa Rais ni kuwajengea nyumba wale wakazi ambao walipoteza makazi yao, na tunaambiwa ni mamia, kwa maana ni watu zaidi ya 100 ambao walipoteza makazi hayo. Disemba mwaka huu 2024 tumemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais akikabidhi nyumba 109, na katika nyumba hizo nyumba kadhaa takriban 73 zimejengwa na serikali na zilizobaki ni zimejengwa kutokana na moyo wa mawingu wa wahisani mbalimbali, kwa maana ya mashirika ambayo yameshirikiana, likiwepo shirika la Msalaba Mwekundu, wakajenga nyumba kadhaa ambazo zimesalia na kutimiza idadi ya nyumba 109 ambazo sasa tunapozungumza tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu kama nilivyosema amezikabidhi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Timu ya Taifa Cloud 360 kama ambavyo unafahamu, kiongozwa nami Binti Lindi, mwaka jana tulikuwepo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa wewe mtazamaji kila ambacho kinaendelea hapa Katesh Hanang mkoani Manyara. Lakini kama ambavyo unafahamu kulikuwa na tope la kutosha sana, ambapo jeshi la wananchi wa Tanzania liliweka kambi hapa pamoja na majeshi mbalimbali kwa ajili ya kushiriki zoezi la uokoaji, lakini kuifanya Manyara, kuifanya Hanang Katesh inarejea katika hali yake kama ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa ametoa maagizo. Na utakumbuka kipindi kile waziri wa ujenzi alikuwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, naye alikuwepo hapa pamoja na mawaziri mbalimbali ambao walishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Katesh inarejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia, kuona, tukuonyeshe wewe ambaye hujafika hapa Katesh kufahamu hali kwa sasa ikoje. Kwa hiyo tumefika hapa mkoani Manyara na hapa tupo katika ofisi ya mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Queen Sendiga, ambayo kama unavyofahamu ukifika sehemu yote lazima upokelewe na wenyeji, upige hodi na upokelewe, alafu mambo mengine yaweze kuendelea. Naamini yuko tayari kutupokea.
Kabisa. Nimefurahi sana kuwaona. Karibu sana.
Asante.
Nyinyi kila siku mnafanya kazi mpaka sikukuu kija vipi?
Sisi tule sikukuu tuna raha gani sisi?
Ampumziki mkala masapta sapta.
Tuna raha gani? Ndio tumekuja hapa mama.
Karibu.
Mama utukaribishe sikukuu.
Mmefika.
Sijui umetupikia ugali na mlenda, sijui pilau, sijui biriani.
Tutakula ugali, mlenda, samaki, vijidagaa dagaa vya swai swai. Karibu.
Sasa tunataka vitu vya asante, vitu vya tofauti tofauti.
Ndio tofauti tofauti utapata. Leo kila mtu anakula pilau, sasa sisi tutakula ugali.
Yeah.
Na vimboga mboga vyetu vya majani, vimlenda kidogo, vijidagaa, swai swai nini.
Ugali na mlenda.
Mambo yanakuwa mazuri. Karibuni sana. Poleni na safari.
Asante sana. Tunashukuru.
Karibuni Manyara. Karibu Babati.
Asante sana. Asante sana. Babati tumekaribia na tunaamini na sehemu zingine zote za Manyara tutafika.
Mtafika.
Kabla tujaenda kwenye kilichotuleta, kwa faida ya mtazamaji tuanze kuizungumzia Manyara kidogo. Manyara vipi maisha na mengineyo?
Maisha ya Manyara ni mazuri. Manyara ni moja kati ya mikoa mikubwa ambayo inaunda mikoa ya kaskazini mwa Tanzania. Kama unavyoona ni mkoa ambao umeundwa kwa wilaya 5. Hapa tuna wilaya 5, Babati ambako tupo hapa sasa hivi, tuna wilaya ya Hanang, tuna wilaya ya Mbulu ambayo iko juu mlimani hapa, tuna wilaya ya Kiteto, alafu tuna wilaya ya Simanjiro. Wilaya ya Simanjiro ndio wilaya pekee yake dunia nzima ambayo chini ya ardhi ya wilaya ya Simanjiro kumehifadhiwa madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana nchi ya Tanzania peke yake, dunia nzima, mkoa wa Manyara peke yake, wilaya ya Simanjiro
Ndio Mirerani.
ndio Mererani. Na tuna halmashauri 7. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tuna watu wanaokadiriwa kuwa takribani 1,800,000. Na shughuli kubwa za mkoa wa Manyara ni kilimo.
Okay.
Wananchi wa mkoa wa Manyara ni wakulima na wafugaji sana. Kama ambavyo unajua jamii kubwa za wafugaji ziko mkoa wa Manyara, ambao ni Wamasai, Wabarbaig, Wambulu, wote ni wafugaji kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo shughuli kubwa haswa haswa za kiuchumi ni hizo, zikichangiwa na shughuli zingine mbalimbali ikiwemo shughuli za madini. Mkoa wetu ni moja kati ya mikoa ambayo imebarikiwa kuwa na madini aina mbalimbali. Ukiacha madini haya ya vito, lakini pia kuna madini mbalimbali, madini ya ujenzi na madini ya dhahabu yako yanapatikana hapa na madini mengineyo. Na wananchi hapa wanaendelea na shughuli zao kama ilivyokuwa maeneo mengine. Tumechanganyikana. Wako wananchi wengi wa aina mbalimbali hapa kutoka maeneo tofauti kama ambavyo unajua. Kwa kuwa kuna serikali, kuna mkoa. Tupo kama kina sisi hapa tumetoka kwa Mwenda huko, lakini leo tuko hapa. Kwa hiyo kuna wengine pia kama umetoka Lindi huko huko hapa kwa sababu ya kufanya kazi.
Kwa hapa. Niko
Kwa hiyo ni mkoa ambao uko vizuri. Hali ya hewa mkoa wa Manyara ni nzuri kama unavyoona.
Kama tunavyoiona.
Kama unavyoona. Na muda mwingi wa mwaka huwa ni hivi. Kuna majira panakuwa pana kajoto, lakini sio joto la lile kama la kwenu kule mtu
Najipepea.
Sasa hii hali ya hewa hii inafanya mtu na appetite ya kula kula. Lakini uzuri pia wa ardhi ya mkoa wa Manyara kwenye kilimo, tunastawisha vyakula vyote. Vyakula vyote. Ni ardhi ambayo ukilima mpunga unapata mpunga mzuri sana wa kutosha. Tunalima mpunga mzuri sana hapo ulionyooka. Mchele wa hapa ni mzuri, na msije mkaondoka bila sijawapeni mchele hapa. Tuna mchele mzuri sana hapa Magugu.
Mambo tunayoyapenda.
Lakini sisi ni wakulima wazuri sana wa alizeti. Kwa kuna mafuta hapa pure alizeti ile yenyewe.
Alizeti. Okay.
Ukienda kutumia leo utaniambia do. Kuna maharage hapa yakipikwa vizuri, sotojo lake harage la nazi na ubwabwa, utamshukuru Mungu.
Hatari.
Lakini ardhi yetu inastawisha ngano. Tunalima soya hapa, tunalima mahindi kwa wingi kweli kweli, tunasafirisha. Kwa hiyo sisi tunalisha pia, tunalisha mikoa mingine ya Tanzania, tunalisha nchi nyingine za jirani. Ukienda Magugu hapo sasa hivi utakutana na magari yana namba za nje ya nchi hii wanakuja kuchukua mchele. Kwa hiyo kwa ujumla
Kwa kifupi, hapa Manyara hakuna sababu ya mtu kuwa na njaa, hakuna sababu ya mtu kuwa
hapa bwana, ukimsikia mtu ana njaa labda mwenyewe kaamua kufanya diet.
Kama ulivyofanya wewe.
Au kaamua kufanya diet, lakini swala la njaa labda pia kwa wavivu ambao hawataki kujishughulisha.
Hapa. Hata kujishughulisha. Ndio kujitakia huko sasa.
Lakini ardhi hapa ni nzuri. Chukua tu mahindi yako yarushie kwa hapa hivi. Baada ya muda utaanza kuokota hapo mawili matatu ya kuchoma.
Yataota.
Na kuna mahindi matamu sana hapa ya kuchomwa. Kama kesho mkipita pita hivi mitaani huko mnaweza mkajikuta mmeangukia maeneo kadhaa kama Dareda hapo. Hapa na mahindi, unaweza kula mahindi manne peke yako, unatulia tu.
Okay. Kwa hiyo leo nadhani leo ndio itakuwa chakula changu hicho. Mahindi.
Matamu sana. Usihofu kununua hindi babani la kuchoma popote pale, nunua, utakuja kunishukuru.
Ni salama.
Salama na ni mazuri sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambacho kikubwa kimetuleta ni kuhusiana na tumetimiza mwaka mmoja sasa hivi tangu yalipotokea maporomoko kule mji mdogo wa Katesh Hanang mkoani kwako, na hekaheka ilikuwa kubwa hapa Nchi yote, yani kwa maana serikali ilikuwa hapa, rais alikuwepo, waziri mkuu alikuwepo, makamu wa rais naye alitembelea na viongozi wengineo. Kwa hiyo tuseme serikali yote iliweka kambi yake hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikaa hapa siku kadhaa, mawaziri na kadhalika, kutokana na lile tukio ambalo natumai mpaka mwisho ilikuwa watu 89 ambao walipoteza maisha na mamia ya wana Hanang walipoteza makazi yao, ambapo tumeona hivi karibuni tu Mheshimiwa Waziri Mkuu akimwakilisha Mheshimiwa Rais alikuja kukabidhi nyumba hapa. Na mara ya mwisho tulipokuja hapa tulikuta tope barabarani, maagizo yalitolewa mengi. Bashungwa, Mheshimiwa Waziri kipindi kile alikuwa waziri wa ujenzi, alitoa maagizo kadhaa na toa siku kadhaa ili tope lio limeondoka. Tuliona jeshi la wananchi lilikuwepo hapa. Yani kwa kifupi nchi ilihamia hapa mkoani Manyara kwa ajili ya tukio lile. Hali ikoje sasa hivi?
Ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Saa hizi watu wote tunatabasamu na tunacheka haswa. Kama sikukuu hii, naomba nikwambie kwamba wananchi wa Hanang wamekula sikukuu wakiwa mambo yao buli buli. Ni kweli changamoto ya ile tufani ilikuwa kubwa sana kama ambavyo mlishuhudia kwa macho yenu. Uzuri nyinyi mlikuwepo, mliona. Na maelekezo yote yaliyotolewa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan yalitekelezwa kwa asilimia zote kama alivyoelekezwa. Mji ulishakuwa mzuri muda mrefu, tayari ulisharudi kwenye hali yake ya kawaida, miundombinu ilisharudishwa, umeme, maji, barabara. Kama kuna maeneo ambayo hajafikiwa ni machache sana, na serikali bado inaendelea kufanya kazi yake kwenye yale maeneo. Sasa tukitaka kuzungumzia kwamba hali ikoje, lakini tusikoanza na kushukuru tutakuwa hatujatenda wema. Mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Manyara, na bahati kwa sababu pia bado nipo. Nilikuwepo wakati wa ile heka heka na bado nipo mpaka leo. Kwa hiyo niliona kilichotokea na sasa hivi ninaona hali ambavyo ilivyo. Kwa kweli wananchi wa Manyara tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wote tunakumbuka tarehe 3 wakati tunapata changamoto pale, Mheshimiwa Rais alikuwa safari nje ya nchi akiendelea kufanya majukumu yake ya kusimamia serikali yake. Lakini alikatisha safari akarudi na alifika mpaka Hanang. Alitembelea maeneo yote yaliyopata shida. Aliangalia kata zote, Gendabi, Jorodom, nakumbuka alienda Ganana, aliangalia Kateshi. Lakini pia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitusaidia kutuzika. Alizika wananchi wote waliopoteza maisha kwenye ile tufani kwa gharama za serikali. Ilikuwa ni jambo kubwa sana. Msiba ulikuwa ni wa ghafla na kuna baadhi ya familia zilipoteza wanafamilia wote. Akabaki mmoja. Angeweza kufanya nini bila mkono wa serikali?
Asingeweza.
Asingeweza. Lakini pia tuliona namna ambavyo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa akiwa mtu wa awali pamoja na mawaziri wake wote. Wote walikuwa hapa wakiwakilisha wizara zao. Kazi iliyofanyika hapa ilikuwa ni kubwa sana. Na kitengo cha waziri mkuu ambacho kinahusika na maafa kilifanya kazi kubwa sana, ikiwa zile kazi za awali kuhakikisha kwamba wananchi ambao wamepata maafa sasa hivi kabla tujaanza kupokea msaada kutoka kwa Kija, sisi tuna nini? Walihakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zile za awali. Wananchi walipata malazi, wananchi walipata chakula, walipata mahitaji yale muhimu kabla tujaanza kupokea misaada kutoka kwa watu wengine. Lakini waliendelea kutusaidia kwenye kuratibu. Nakumbuka wakati ule ilikuwa chini ya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Unakumbuka? Mama Jenista alikuwa, sidhani kuna muda mpaka nilikuwa mama hivi hii haya mabuti unayavuaga usiku.
Nakumbuka vizuri.
Kwa sababu kulikuwa hakuna kulala, nadhani alikuwa anakaa tu kwenye kiti hivi na mabuti yake, hapo kuna pambazuka asubuhi anaanza tena kwenda.
Kwanza alikuwa analala.
Wiki nzima alikuwa hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikaa hapa muda mrefu zaidi, na mawaziri wengi walikaa hapa muda mrefu wakihakikisha kwamba tuko sawa sawa. Wizara ya Afya nakumbuka tulikaa muda mrefu sana hapa na Dr.
Dr.
Moleli.
Molel.
Dr. Moleli, naibu wa afya ambaye yuko mpaka sasa hivi, na fulana yake nyeusi ile, na imani tangu alikuja alivaa hakuivua, yenye picha ya Mheshimiwa Rais hapa. Kila ukizunguka ukitaka tu kumjua wewe angalia fulana nyeusi yenye picha ya Mheshimiwa Rais ndio yeye.
Unakutana nayo.
Tulizunguka hapa kuhakikisha kwamba majeruhi wote waliopata changamoto wanapata tiba na wanapata tiba bora katika huduma nzuri, lakini miili yote waliopoteza maisha inahifadhiwa vizuri, kuhakikisha kwamba inakwenda kuhifadhiwa vizuri katika nyumba zao za milele.
Bora. Mhm.
Kazi ilifanyika kubwa. Ufunguaji wa miundombinu ndio ilikuwa shughuli kubwa zaidi. Wizara ya Ujenzi ilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba miundombinu imefunguliwa.
Mhm.
Lakini kumbuka kule kwenye mlima ndio palikuwa pana vyanzo vyetu vya maji.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Juma Aweso alikuwa hapa, alifanya kazi kubwa kweli kweli.
Mm.
Maana maji ilikuwa ni huduma namba moja.
Mm. Kabisa.
Wananchi wamepata shida, pana matope yaliyobebana na maji, lakini tayari hayafai, ni machafu.
Mm. Haifai.
Tunahitaji maji safi na salama sasa kwa ajili ya shughuli zingine zote.
Mm.
Tulipata maji kwa haraka.
Mhm.
Nguzo za umeme zilivurugika, zilikatika kila sehemu, mtu anaogopa kupashika, labda patakuwa pana shoti.
Mm.
Wizara ya Nishati walikuwa hapa, TANESCO kuhakikisha kwamba kila kitu. Kwa kifupi, wizara zote zilifanya kazi kubwa, na ndani ya muda mfupi tulikuwa tumeshatengama, shughuli zilishakuwa zimerudi.
Zote. Mhm. Mhm.
Lakini pia bila kusahau taasisi za kifedha zilikuja nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa huduma, wanatoa ushauri kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wamepoteza mali zao wakati wa lile swala.
Mali zao.
Lakini bila kusahau watu wa afya walitusaidia sana kutuletea wataalamu wa afya ya akili. Lile jambo lilikuwa zito na kubwa.
Mm. Mm.
Katika hali ya kawaida mwanadamu mwenye akili zake timamu hizi za kawaida hizi, kulikabili lile swala halikuwa jambo dogo.
Kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipitishwa kwenye tiba wananchi karibu wote, ili tuweze kurudi sawasawa na maisha mengine yaweze kuendelea, na tulitengamaa.
Mhm. Mhm.
Pakabaki jambo kubwa la msingi, watu waliopata changamoto ya nyumba zao kuzama kabisa, baada ya pale wanaishije?
Mm.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akaelekeza ujenzi wa nyumba bora na za kisasa kwa ajili ya wale waathirika wote ambao tuliwatambua kwamba hawa nyumba yake sasa hivi ukienda huikuti, unakutana na kifusi,
Mm. Mm. Au mlima la mawe.
mlima. Nakwambia nyumba yangu ilikuwa hapa, haipo.